Kichwa kama kitunguu swaumu.
Umeona sasa? Ndio maana nakwambia we Ashura tu. Akili nywele ila za kwako unafugia chawa. Mimi nishakwambia lazima niende kituoni, huu ni uzembe. Toka muda nyie mnajua kabisa hawa watu wana akili timamu ila wanataka kutuchezesha, halafu mnawalea.
Kombo, kwa hiyo waenda kuripoti polisi?
We unanitaka? Pigia mstari hapo.
Toba.
Tobako.
Kombo, simama basi tuzungumze.
Nini wewe usiniite? Tuzungumze kitu gani we sura ukwaje? Niache.
Ota tena nani? Sasa tunafanya nini? Huyu bwana aenda kuripoti polisi kweli? Hili swala la wakubwa. Sasa tunafanya nini? Huyu Bikachala naye kawazuzu namna ile, amtaka yule Shemtoi eti amfanyie maombi. Ngoja nirudi nikamwambie hili swala. Bora kwa kweli, Kombo arudi tuzungumze.
Hapana, sijarudi kuzungumza na wewe. Nilisahau kitu. Nimekumbuka nikienda kituo cha polisi kuripoti hili swala sitapata nafasi tena ya kuwatukana. Nilitaka niseme hivi, wewe hapo Athumani na huyu Bikachala, nyie wote mabwabwa tu kwangu.
Toba, kwa namna gani?
Namna mimi hainihusu, utachagua yoyote utapigia mstari, upo.
Usiseme hivyo.
Ndio hivyo.
Kombo.
We jina langu umelimaindi sana.
Basi tulia tuzungumze.
Sitaki. Mtakwenda kuzungumzia polisi.
Hai, kwenda huko kangarubeta na umali.
Kangarubeta mwenyewe.
Wajikuta nani? We Aisha tu kwangu.
Unaniitaje?
We Aisha kiuno.
Oh, kula leki.
Kwenda huko pereka upara kichwa kaa kopo la kunywea pombe za kienyeji.
We bwabwa tumtenda kuozea segelea nyie.
Kwa sauti gani? Kwenda huko, sauti yenyewe huna. Sauti gani hiyo? Sijui unaitolea kwenye kishundu. Sauti kama umebanwa na plaizi kwenye vitunza mbegu. Hii aenda kulipoti polisi huyu. Hapa sasa ni mcheki Bikachala. Kama ni maombi atakuwa tayari kashafanyiwa. Ni msanue.
We Kitundu, umefuata nini tena hapa? Ina maana bado hujaridhika tu kwa hizi takataka ulizonifanyia?
Hebu atoke bwana.
Usinipangie katika research zangu. Ndiyo nimerudi tena kufanya research. Hiyo sindano niliyokuchapa naona haitoshi. Rangi sijapendezwa nayo. Nataka rangi nyingine. We bwana, unataka kunitoa uhai. Rangi nyingine ipi? Alafu kwanza umeingiaje hapa? Hiyo hospitali haina walinzi. Walinzi wamekwenda wapi pale getini?
Wapo.
Na hizo nguo umezitolea wapi we bwana? It is just an instruction tu. Nimewaelekeza walinzi nikawaambia mimi naingia zangu mundani nina research, niko field mimi. Wakasema mbona una upara? Nikasema kwani daktari hadi asiwe na upara? Mimi ni daktari mzoefu tu mkubwa. Wakasema haya ingia bwana. Kuhusu hizi nguo nimezikuta pale nje zimeanikwa nikapita nazo. Hebu toka nje bwana.
Toka bwana.
For which purpose yani? Mimi nitoke nje kwa namna gani? In which way? Wakati mimi nimeingia humu ndani nifanye research. Sitoki humu mjomba, lazima nikuchape sindano nyingine ya ukwaju we. Binti, hebu naomba utoke nje kidogo, kanisubiri pale kwenye benchi. Na hapa kutakuwa na vurugu kidogo hapa.
Kutakuwa na vurugu vipi? Niko tayari kuibeba. Mimi siko tayari kukaa mbali na wewe baba. Sauti yako. Siko tayari kukaa mbali na sauti yako. Kwanza naitaka. Na kuuliza nani jina lako?
Ni kama lami binti, hebu acha utani bwana. Mimi niko serious. Huyu bwana ana roho mbaya, ni katili kupitiliza, akiamua kutuchafua humo na tuchafua wote. Mimi hii rangi sio ya kwangu. Hii rangi sio ya kwangu. Kantia sindano huyo. Halafu sasa hivi amerudi tena anataka nifanyie tena majaribio. Ndio maana nakwambia pisha, toka nje, maana hapa najua kutakuwa na vurugu, sitakubali aniguse tena.
We, lazima nikutufike sindano wewe.
Ah, wapi, safari hii hautafanikiwa.
We Kitundu, embo naomba umuache mwanaume wangu. Kwanza kwa nini umekuja kuniharibia starehe zangu? Si ungebaki sela huko?
In which way? And then who will perform this research?
Nyo, hiyo research au ntakuntaku? Unawaharibu wenzako tu kuwatia milangilangi. Jifanyie mwenyewe hiyo research. Kwanza nani kakutuma ufanye upuuzi namna hiyo?
Huyu mjinga sana. No one send me. I'm professional doctor and it is my choice to do this research. I wonder why you ask me that kind of question. We bwabwa eh?
Eti professional doctor, professional doctor wewewe. Sura mbaya kama umechachuliwa na ndimu za kiangazi. Upara ngwengwengwe utazani kwamba jangwa la Sahara.
We para kweli. We, sasa mbona ulinitaka we?
Nilikutaka kwa sababu ya sauti tu. Siwezi kukimaindi kirungu hicho kichwa mtu fyule kama gearbox ya katapila.
I wonder. Unawanda nini? We nenda kawandie nje huko. Get out of here.
Nawandia hapa hapa I wonder.
Ondoka bwana we.
We mimi hapa siondoki. Daktari, hebu achana naye huyu mpuuzi tuendelee na show zetu. Mi hapa nisha miss ile sauti.
Nakuuliza daktari, nani jina lako?
Ni kama la miguu ja. Sasa huyu mbona amenisogelea?
Achana naye, nipe vitu baba.
Ni kama la bana, ondoka wewe bana, na mimi unanyima confidence.
Wewe malizia kubwabwaja ni kuchape dozi.
Daktari, usimwogope huyo, hawezi kukufanya lolote, bwabwa tu huyo. Mimi nipe vitu vyangu bwana. Nakuuliza daktari, nani jina lako?
Ni kama la miguu. Sasa mbona nanshika huyu?
We Kitundu, mwache daktari.
Wewe nini fanya research hapa ujue.
Niachie, usinishike hivyo sasa wewe.
Daktari, nani jina lako?
Ah, kudadeki.
Unaleta ukaidi kama
Kanipiga.
Mama toba.
Ewe mwite mlinzi.
Mlinzi.
sogea huku nifanye research chapu.
Wewe utatoa kizazi ujue wewe, niache.
Mama yangu. Ui, Jaiva. Eti Jaiva tena.
Wewe na Jaiva wa nini? Mwite mlinzi.
Shachanganikiwa.
Mpete Jaiva.
Tulia, kaa kwa kutulia mjomba, tufanye experiment tumalize kwa utulivu. Ukijifanya mbabe mimi mwenzako na kutoa kizazi na uwalaza wako huo kama parking ya bajaji.
Daktari bwana, nani jina lako?
Wewe debu na wewe achana na sauti ya Jaiva. Wewe huoni kwamba nipo kwenye matatizo hapa? Ita askari waje wanisaidie. Muite mlinzi chapu aje huko.
We Jaiva, njoo.
Jaiva tena. Hiki kumbe kidemu ni kibwabwa kupitiliza.
Mimi mwenzio nawaza sauti tu hapa. Hivi unajua nimeenjoy? Yaani we kijana unayajua mahaba kwa kweli. Tena hapo nimekupa robo tu kwa sababu hicho kidonge mimi kilikuwa kinanichanganya, kinaninyima vibe. Kidonge? Kidonge gani tena? Kichwa hicho kama kishundu cha mbilikimo. Ushaanza kunichafua hivyo. Kichwa changu kinahusiana vipi na huba ulonipa? Hujajiangalia kwenye kioo kitambo eh? Tashwira hiyo shula kikombe, mandonga mtukaji. Shauti ndo inakubeba tu. We pila umeitevyenga, umenichezea, umemaliza haja zako. Sasa hivi ndo unajifanya unanidhihaki. Kwani mwanzoni hukujua kwamba mimi hapa nina upara? We hamdala nini? Kwani mimi na wewe nani kamchezea mwenzake? We hapo wa kiume ndo umenichezea mimi. Kwa shepu gani? Shula kaa fuko la nyanya. Wewe ushaitofyola shemtoi na utantaka tu, hutaki unataka hili funkuchu lako. Toba halala, we Bikachala. Haya maombi gani yanaendelea humu ndani? Umevua na kombati. Alikuwa ananipaka maji ya uzima. Shua hii maji ya uzima. Maji ya uzima gani hayo? Unavua nguo zote unabaki na kitunzaziwa tu. Huoni aibu? Umevua hadi kofia. Upara nje nje, umeamua muonyeshe kidonge hicho. Alafu afande, naomba tuheshimiane. Kichwa changu mimi sio kidonge. Halijanileta hilo. Kombo kenda polisi na hili swala liko serious. Twenda kuozea jela sie. Twende tukamtafute Kitundu. Wewe nenda kamtafute. Mimi bado sijamaliza kuombewa.
Unasemaje?
Ah we, maombi yashaisha, toa upara huo.
Bibi wangu Shemtoi.
Mimi sikutaki, ondoka. Hana lolote huyu, kalimaindi futa.
We Shemtoi, hapo ndo ulinitaka.
Kwa shepu gani? Shepu yenyewe kijiko hiyo. Mtu fyule ishazeeka.
Kazeeka bibi yako.
Kwenda huko.
Shanitafuna.
Huyo hapo mwanaharamu mzee wa kupiga watu sindano za tindikali huyo.
Yaani kwanza ni bora mmewahi kufika. Alikuwa anataka kuniongeza dozi nyingine huyu.
Upo chini ya ulinzi kijana.
Yaani kwanza afande huyo sio wa kusema tu upo chini ya ulinzi. Huyo wa kulamba na makofi.
Nyanyua mikono yako.
Safi
Uwe faster.
Sisi inarudi yo.
kabisa. Ui, anarudishia.
Wewe unanipiga mimi unanifahamu wewe. Nimekwambia upo chini ya ulinzi. Wewe kama nani? Kwani wewe hii combat uioni? Hapana, sioni combat mimi zaidi ya abaya tena ya mtumba. Na pia niwaombe kitu kimoja. Hapo chini kuna maneno yameandikwa subscribe. Bonyeza hayo maneno kisha uweke alama ya kengele ili tutakapoweka kazi nyingine uwe wa kwanza kuipata.